Sipati raha sana kusikia nina mifugo milioni 36.6. Kwangu mimi ile haina value. Value ya kwangu mimi ni kuona tuna nyama volume kiasi gani. Value ya live weight ya ng'ombe imepanda kutoka hapa kwenda hapa. Value ya carcass weight imepanda kutoka hapa kwenda hapa. Hiyo kwangu ndio figure ambayo ina value, lakini sio kuongeza idadi ya mifugo. Ukiongeza idadi ya mifugo, maana yake unaongeza conflicts. Land haiongezeki, carrying capacity ni ile ile. Kwa hiyo unapoongeza mifugo ni sawa, lakini uongeze mifugo yenye tija, ili tuangalie carrying capacity, tuangalie pia kupunguza conflict kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo nawapa challenge wataalamu, researchers, tuone how can we improve the productivity ya wanyama wetu na sio wingi. Wingi wa wanyama, tutafika mahali soko la nje, mimi nikitaka kupeleka Kuwait, soko lile halihitaji ng'ombe mwenye zaidi ya miaka 3, lakini hawa ng'ombe wetu milioni 36.6 leo ukiwaangalia, inawezekana 90% ni miaka 3 kwenda mbele.
Tafiti za nyuma zimeonyesha kwamba nchi yetu ina ng'ombe wengi sana wa asili. Karibia asilimia 98 ya ng'ombe wote nchini ni ng'ombe wa asili, lakini changamoto tuliyokuwa nao ni kwamba uzalishaji wao ulikuwa wa chini. Nikizungumzia uzalishaji ni kwa maana ya kwamba mazao ya nyama yalikuwa chini sana na ubora wake pia ulikuwa chini, haukizi zile standard za masoko ya kimataifa. Kwa lengo ilikuwa ni kuongeza uzalishaji wa nyama bora ili uweze kukidhi yale masoko ya kimataifa, lakini pia soko la ndani. Sasa tukaja na wazo la kufanya tafiti kuona kwamba ni vyakula gani vya mifugo ambavyo tutavitumia na vinaweza vikaboresha hao ng'ombe wetu wa asili wakafika hiyo tija ambayo tulikuwa tunaizungumzia. Kwa upande wa vyakula, ikaonekana kwamba vile vyakula ambavyo vilikuwa vimechanganywa na mchanganyo wa mihogo ndio vimefanya vizuri zaidi kwenye unenepeshaji. Kwa hiyo vimeongeza uzito, lakini sio uzito tu, vimeongeza pia ubora wa nyama. Lakini ukilinganisha hawa wanyama wa aina tatu, wa koo tatu, kwa maana ya Borani, Singida White na Iringa Red, tumeona kwamba ukuaji Borani wanafanya vizuri, lakini hawatofautiani sana katika ukuaji wao na Iringa Red. Kwa hiyo wale koo inayotokana na Iringa imefanya vizuri sawa na Borani. Sasa ukiangalia katika uchumi, Borani bei yao iko juu. Kwa hiyo mtu akitaka kupata faida, kama anataka kupata faida, ni bora atumie Iringa Red kwa sababu hawatofautiani ukuaji na bei yao ya kununua iko chini.
Tulitenga kiasi cha shilingi milioni 240 kwa ajili ya kugharamia miradi miwili ya utafiti kwenye eneo la unenepeshaji mifugo kwenye taasisi ya utafiti wa mifugo TALIRI Tanga pamoja na Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine pale Morogoro. Sasa leo tulikuwa na uwasilishaji wa haya matokeo kwa utafiti uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine Morogoro, ambao tumeshuhudia utafiti umehusisha watafiti wanafunzi ambao wamechangia katika kukamilisha utafiti huu kwenye eneo la unenepeshaji na umaliziaji mifugo.
Sasa kwa jinsi ambavyo tumejifunza sasa kuwa na mifugo michache ukaitunza vizuri kwa kuwanenepesha kwa muda mfupi na kuweza kuuza na kwa kupata faida, kwa sababu unapofuga huria ina maana ng'ombe utamuuza katika miaka 3 4, lakini aidha umemnunua ukamnenepesha kwa hizo siku 75 ukafanya feedlot, utapata faida zaidi kuliko ambavyo utakuwa unachunga huria.